Haya, guys, Omosh Jakababa or 1 hour. Oh, kwanza tungependa kuambia serikali ya Kenya kuna mtoto wetu ambayo alipatikana makosa pale Vietnam na imeleta mambo mingi. Alipelekwa kotini akapatikana hatia, inafaa fanye nini? Oh, alihukumiwa kinyongo. So tunaomba President William Samoei Ruto aingilie hii maneno, hii mtoto wetu asinyongwe. Juu ni mtoto ya Wakenya. Pia yeye alikuwa kwa wakati yake ya kutafuta. Ni hali ya kutafuta juu ukitaka pesa unaweza tumia njia yoyote upate pesa. So huyu msichana pia alikuwa anakufa kwa kitu yenye anaenda kufa kwa kitu yenye sio yake. So ningependa kuambia Uhuru Muigai Kenyatta asante sana. Uhuru Kenyatta asante sana kuokoa mtoto wetu. Bwana, tuliona moto. Juzi tumeomba President ya Kenya William Samoei Ruto okoa mtoto wetu. Kumbe hatujui kitu tulikuwa tunasema. Ruto akapiga simu, simu ikaitana tut tut tut, nani? Ati angalia nani anapiga simu? Ati William Samoei Ruto. Ay, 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 usisike hiyo simu. Wako na deni yetu wajalipa. Si unajua venye William Samoei alipiga simu, president ya Vietnam akaona ni deni tunataka. Hapana, usisike simu, usisike. Ni simu ya Kenya. Hao wanataka pesa. Usizime simu yao. So tunaambia Uhuru Muigai Kenyatta asante. Bila Uhuru huyo mtoto huyo msichana sasa angekuwa. So president yetu, ukiona mahali popote penye huwezi piga simu, tumana. Ungeambia hata Raila, baadaye Raila angepata hii kiti yake ya EU, hii story ingekuwa sawa. So hata kama ilienda venye ilienda, lakini hata kama ilienda venye ilienda, angepata hiyo kiti, angesaidia. Lakini mimi mwenye alifanya nikaenda Vietnam ni DJ Afro. Na nilienda kwa TV, niliona kwa TV alisema natoka hapa nafika mpaka Vietnam, na watu wa Vietnam ni wafupi na ni wengi. Vietnam, Hata msanii ulijaribu Vietnam, ulijaribu Kenya mpaka Vietnam, na watu wa Vietnam wote wanatosana hii kitu. Wafupi wengi. Hata kama nikutafuta Vietnam, usitumie mtu mwingine kupata pesa baadaye. Huyu msichana alikuwa anataka kukufa kwa kitu yenye sio yake. Yaani anakumua kinyongo kwa makosa yenye, yani anakumua kifo kwa makosa yenye sio yake. Wasichana wetu, wasichana wetu, wasichana wetu, msikubali kutumika. Wasichana wetu. So tuombe Nduta, tuombe Nduta, tumuombe Mungu. Hii kesi asinyongwe. Uhuru Muigai Kenyatta, venye umeanza hivyo usiwache. Na Wakenya tusiangalie mambo ya ukabila, tuangalie Nduta ni Mkenya, tunamtetea kama Mkenya, sio kama Mkikuyu, sio kama Mount Kenya. Hapana, ingekuwa ni wewe. Nasikia wengine wanaongea mbaya, oh, atanyongwe tu, ati ni Mkikuyu. Kumbafu wewe. Kifo juu ukabila, kifo juu ukabila.
Hata Nduta sio kupenda kwake. Hata ile alienda kutafuta venye watoto wake anafanya nini, wangesaidika. Hakujua anaweza patana na kitu kama hiyo. So wewe bado unakuja kusema, unakuja kuongea ambaye wewe asijui sijui Kikuyu ana bwana. Oh, hata mimi ungeniambia Omosh, chukua hii kitu peleka Vietnam, ningepeleka. Case baadaye. Case baadaye. Mudavadi aongei. Mwingine hapa huyu mfanyikazi wa Atwoli. Huyu kazi yake ni kuoa Francis Atwoli. Baadaye oh, hapa Kenya kuna watu wanatupimaga akili sana. Huyu Atwoli huyu huyu. Yaani Atwoli mimi nimetoka nilikuwa mtoto. Atwoli ndio anatetea wafanyikazi. Yaani hakuna mtu mwingine, ni yeye tu. Na ni mjanja, anajua penye Kenya iko. Anajua tu, akajua huko ita win, ana support huko. Hatoki. Sana sendwa. Kwani hii kiti ilikuwa ya Atwoli peke yake? Hakuna mtu mwingine. Hii kiti ilikuwa ya Atwoli tu peke yake. Hata mimi nasimama na Atwoli na nimtoe. Nasimama na Atwoli. Nitatetea wafanyikazi. Atwoli atetee wafanyikazi. Atwoli atetee wafanyikazi. Angekuwa anatetea wafanyikazi hata yule msichana haingefika mahali imefika huko. Kama angekuwa anafuatilia Wakenya. Kulingana venye Wakenya walipwa malipo mbaya, ninafanya watoto wetu wanatoka wanaenda nje. Juu hongo ni mingi. Karibu nusu ya pesa tulia anakula. Anaoa nayo, anaenda na Mombasa. Akipata pesa anaoa nayo. Watoto wetu yani ni shida ndio inafanya wanatoka Kenya yetu. Uchumi ni mbaya. Watoto wasichana wanatoka Uganda wanaingia Kenya. Ni venye mtoto wa Kenya, msichana wa Kenya anatoka Kenya anaenda Qatar kufanya kazi. Atwoli anatembea usiku yote kwa dosi. Usiongeze hao msara, msara ndiye anaongezwa. Inaenda kwa tumbo yake. William Samoei Ruto, toa Atwoli hapo. Ruto, toa Atwoli. Hakuna kinasaidia nayo, anaoa tu. Watoto wetu wanateseka juu ya Atwoli. Wanaenda kutafuta kazi nje. Juu uongozi mbaya. Wenye walimchagua Atwoli. Anakula pesa yote mpaka ya wafanyikazi. Watu bwana, watu wananyanyaswa kwa makampuni, watu wananyanyaswa kwa kampuni. Watu wananyanyaswa, enda hapa Eastleigh. Enda hapa Inda. Watu hawezi ongeza mshahara. Ukijaribu kuongeza, upige kelele unaongeza mshahara. Unaambiwa enda, hakuna kazi. Juu kuna boss wako mwenye anafaa kutetena na kuibia. Watu hawezi ongeza mshahara juu ya mtu mmoja Atwoli tu peke yake. Na tutaongea kila siku. Atwoli must go. Atwoli must go. William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, Atwoli must go. Wakenya wanateseka. Watoto wetu wanapitia vitu mingi. Mshahara inachelewa. Angalia tumbo yake na watu kila mara.
Gari ina change color kila saa.
Kila mara ananunua gari mpya.
Ina change color.
Ingekuwa ni Kenya ni mzuri ndio angekumua kifo. Anatoka, alikuwa anaenda kutafuta kazi juu uongozi mbaya ya Kenya. Ukiangalia kwa hizi kampuni zote, wafanyikazi wananyanyaswa, hakuna mwenye anaongea. Juu Atwoli anaenda kuchukua hongo. Watoto wetu wanateseka juu ya mtu mmoja tu peke yake. Hata tu change tuletee mtu mwingine. Kama hiki kilitengenezwa tu tujue tu basi ni Atwoli peke yake. Watoke nje, sio kupenda kwao. Hakuna kazi. Hata sasa hii Kenya wasichana wa Uganda ni wengi.
Kazi inafaa Mkenya alipwa 10,000, Muganda analipwa 800. Nafanye. Hizo angali, Atwoli angali hizo.
Juzi wamekataza Sudani isiingie.
Hizo nayo waangali. Na juzi nimesikia President William Samoei Ruto akisema, by the way, Kenya saa zingine Kenya tunabeba ufala sana. Ruto anasema ati wakimbizi wa Kenya watapewa ID na wapewe kazi. Sisi wa Kenya hatuna kazi, na je ya wakimbizi nyinyi mtapata? Na hii tunatoa onyo, tukipata wewe sio Mkenya na uko na kazi Kenya na sisi hatuna, tutachukua vitu zako free.
Mali ya Kenya Sudan wamepiga marufuku.
Huwezi kuwa ni mkimbizi, wewe ni mkimbizi huku Kenya unalipa mshahara. Mtu amezaliwa Kenya hana kazi. Watu wanatolewa Uganda, unakuja kuandikwa kazi hapa Kenya. Jua analipwa bei cheap. Sudan pia wametutoroka tena. Wana tu Sudan wakiona sisi William Ruto ting ting inakatwa. Uongozi mbaya.
Wamekataa.
To change hii watoto wetu wasiteseke. Kwa nini watu inafaa tukae chini tuangalie kwa nini watoto wetu wanatoka Kenya kwenda kutafuta kazi nchi za nje. Bado sasa hivi unapata mtu ameandikwa kazi anafanya kazi ya nyumba na analipwa 6000. Unapata Muganda anatoka Musa anatoka Uganda anaingia Kenya. Kazi inafaa Mkenya afanye na 10,000 anachukua bao mbili. Atwoli angalia hizo. Hizo Atwoli haoni, ameweka tumbo yake, haoni hizo. Ndio anaenda kunyongwa. Juu ujinga tu. Juu ya watu, yani bwana. So Wakenya nikimalizia, Wakenya wenzangu, Wakenya wenzangu, Wakenya wenzangu. Oh, nimejua hii nayo mtanichukia. Na ukipenda kunichukia, unichukie tu juu unilisi, unipei kitu. Mimi na simu inanipea kitu. Oh, hii itaenda kwa wanasiasa. Na mtu yoyote na kijana yote mwenye nisikia. Na kijana yote mwenye anatumika na mwanasiasa. Kijana yoyote mwenye alipwa na mwanasiasa. Kaa chini saa zingine. Piga hesabu. Uone kwa watu wote wenye walikuwa na kampeni ya mtu mgani mwenye maandiko kazi? Hakuna. Baadaye saa zingine nakaanga chini, niko namba hawa sasa ni mimi niko namba yao. Na nimeomba kazi. Na huwa naambiwa tu nitakupea. Haya, ukipea jina ya mtu nita. So nilikuwa nakaa chini nauliza, kwa nini hao watu watupeka? Lakini kuambia bana, niko na shida ya 1000 anakutumia. Which means akikupea pasi hata pote mtu akutumia. Wewe akikupea pesa utachanuka, utakuwa mjanja. Wewe unapaa upewe 1000, 2000. Usichanuke, wewe ukae tu kutumika. Aje watu bwana, angalia tu wote hawataandikwa kazi. Niambie mtu mwenye mwanasiasa amwandike kazi? Hakuna. Wanataka watutumie. Hawezi kupea pesa inaweza kukusaidia. Uchange ndio maisha yake change. Akaweza kukutoa, hatapata mtu mwingine akutumia. Hakuna wa kusaidia. Mimi Omosh nimeomba kazi nikaomba, nani amenisaidia? Nani amenisaidia? Nani? Mbunge gani hata gavana mgani sasa hata Omosh ndio hii kazi nyakatana. Nani? Asante. Wanataka watutumie. Wewe Omosh kaa hapo. Kwa ikifika 2027 nitakutumia 1000, nitang'oa mtu meno raundi. Siku nitang'oa mtu meno raundi. Watu andiki kazi. Sisi tukae tu hapo tunapewa handout. Nyinyi ni watu wa handout. Watu wa handout. Sisi tunaambiwa nyinyi ni watu wa handout. Watu wa kupewa 1000, 2000. Handout. Hakuna kazi. Na tutapewa. Wewe ni mtu handout. Anajua kupea kazi utachanuka. Hautaenda maandamano, utakuwa na akili.
Weka tu hapo. Omosh, unataka pesa ngapi? Unataka 1000. Chop, unatumiwa. Juzi tu mtoto wangu amegojeka hapa. Mimi Omosh wana mtoto wangu aligojeka. Nikatuma message kila mara. Ni marafiki walinisaidia. Marafiki ndio walinisaidia. Mtu anataka hadi niende hosi sijui nitoe nguo nipige na mtoto picha ndio nimtumie ndio akuwa ni evidence kumpafu nyinyi. Ya kutumia tu.
Luo kanyo, luo kanyo.
Kwa wale wote wenye walinisaidia asanteni sana.
Luo kumbafno duong', luo kumbafno.
Na wale wote wenye walikataa kunisaidia mahali unafanya kazi kisipotee. Semekani wewe ndio uliiba uvutwe kazi.
Luo kumbafno, luo kumbafno.
Watu sio wajinga. Hata masaa ya kutumika mnajua kusaidia watu.
Ariemb to
Mbona mpe watu wezi kazi? Mbona?
kuomu ko japiny.
Niambie mtu gani alikuwa anaenda maandamano sasa pewa kazi? Nani?
Sasa ulikuja kubembeleza.
Hata sasa ndio watu wasiende maandamano, tuchukue vijana kama ni 50 ama vijana 5, tuwapee kazi wasiende maandamano. Mutangoja hadi Yesu arudi. Hawezi. Na hata akipata mtu, hata mwanasiasa akipata ati mtu apea mwingine 50,000, atampigia simu simu. Oh, unataka kuharibu huyu mtu, unamharibu na pesa. Mpe 2000, hiyo ndio imemfaa, ampe. Ukimpea 50 atachanuka. Kumpafu nyinyi. Handout. Hatupewi kazi. Hatupewi kazi kwa nini? Mbona hatupewi kazi? Mbona hatupewi kazi? Tunapewa tu handout. Hatutaki handout, tunataka kazi bwana. Hatutaki handout, tunataka kazi. Hata sisi tumechoka kuomba. Na wanajua wakitupea kazi hatutaenda maandamano, tutachanuka. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio shida yenye iko. So wewe unakimbia na mwanasiasa, unatumiwa pesa ati oh, endo piga nani? Oh, nikipata oh, ati mimi nataka MP. Nikipata bwana, unaona hao bunge wote ama bwana, hao ndio familia wao wanateseka hadi kutuliko. Ukweli ya Mungu. Ukipata mwanasiasa yote bwana, relative wake anateseka kuliko wewe. Ukweli ya Mungu. Sisi, mimi najua. Nani najua Omosh wanawa? Nani najua Omosh wanawa? Marafiki ndio wananisaidia. Kila mara tunalia. Ati tukiongea mbaya, ati tukiongea ati tunaongea mbaya. Tukiongea tunaombaomba. Tunaomba ndio hatuna kazi ndio tunaombaomba. Mimi Omosh, mimi ni fundi wa tiles. Na kama uko na kazi ya tiles, piga namba yangu 0707020818. Kama uko na kazi, piga hiyo namba yangu, hautakuwa uhusia na kuomba. 0707020818. Ni kazi tunataka. To change maisha ya vijana, za vijana. For example, ukikuja Jacaranda, bwana Jacaranda watu ni wengi na wana kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Hapo kwa grao kuna watu bado wanalala hapo kwa fence. Sio kupenda kwao. Ni kazi hakuna. Na kazi zimeenda wapi? Watu wakimbizi ni wengi Kenya. Wakimbizi ni wengi. Wanafanya Wakenya wana lose kazi. Wakimbizi ni wengi Kenya kabisa. Ingia Busia. Waganda wote.
Sahii Sudan.
Ingia Sudan. Nao ndio kuna kiburi kama hii Kenya ni wao. Tunang'oa mtu wa meno. Asanteni sana.